Jana sisi kama Kenya Kwanza tulitambua na tukaidhinisha na tukamchagua ndugu yetu Rigathi Gachagua awe ndio nominee ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sawa sawa. Na mimi nilimwambia huyu mjamaa jana ya kwamba kazi yake ya kwanza ni kupanga vile priorities ya uchumi ya kila kaunti. Tutaweka mkataba ama chata ili kazi ianze tarehe 9 mwezi wa 8 ya kupanga uchumi wa Kenya. Si mnajua hivyo? Nasikia hata Bwana Kitendawili naye leo hata amepanga yake. Ati na amemwambia yule amemchagua kama nominee wake ati apange mambo ya kubadilisha katiba. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka tupange mambo ya kubadilisha katiba ama huyu jamaa aanze kupanga mambo ya kubadilisha uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tunataka uchumi kwanza ama namna gani? Leo tena, si nyinyi mnafuatilia habari? Leo tena hawa watu wa kuzimia leo, ile group ingine ya Oka leo hiyo kuzimia imepasuka katikati. Si mnajua hivyo? Na unajua utapeli iko na mwisho. It is said you can cheat some people sometimes, but you cannot cheat all the people all the time. Hawa majamaa walitutapeli sisi tukaondoka Jubilee. Wakatapeli kina Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, wao pia wakaondoka. Sasa wametapeli yule Kalonzo Musyoka alikuwa amebakia na Gideon Moi. Sasa leo hata hawa wameondoka. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ongata Rongai, kama wale majamaa wanaweza kutapeli hawa viongozi wote, na nyinyi wananchi, si hawa watu watawahangaisha?